Wa 11, Luka 5:11, wakaacha vyote, Wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Wakaacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Wakaacha ndugu zao wakamfuata Yesu. Wakaacha mali zao wakamfuata Yesu. Kumbe ili uweze kufanya kazi ya Mungu lazima ubandukane. Detachment, detachment. Lazima uachane na yote. Kujikata kutoka kwenye mali ni jambo muhimu sana katika Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana mpendwa katika Kristo, pengine wewe unasali hujibiwi, Mungu akujibu. Unasali uolewe, huu mwaka wa 8 unasali uolewe, hujibiwi. Unasali mwaka wa 10 upate mtoto, upate mtoto, hata kichefuchefu hauna. Unakula malimao ujitapisha, hauna kujitapisha. Unasali upate ajira, toka umemaliza huu mwaka si wa 5 upate ajira. Kwa nini upate ajira? Jitathmini. Je, umeachana na mambo ya zamani? Umeachana na mambo ya zamani? Mwenzako Petro aliamua kuachana na yote. Alikuwa anafanya biashara pale, anavua samaki, anapata masamaki mengi, akaachana nayo. Mwenzako Isaya alikuwa ana dhambi, akaachana na dhambi. Ili Yesu akutumie, lazima uachane, lazima uachane, lazima ubandukane, lazima ujitenge, lazima ukae pembeni. Jitathmini. Pengine hujibiwi kwa kuwa haujaachana vizuri. Wapendwa, uzeni mali yenu mkawape wenye shida. Umuhimu wa kuacha yote na kuteseka kama njia ya kuelekea utimilifu unauishwa na kauli ya Yesu ya mara kwa mara kwamba imepasa kuteseka, pasa kuteseka, kuacha mali binafsi baada ya kuitwa na Yesu ni sharti la kumfuata Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Sharti kuu la kumfuata Yesu ni kuacha yote. Sio lazima sana uende mbali. Hata kanisa letu pia wanafanya hivyo hivyo. Hawa mapadri, ili uweze kuwa padri lazima uache yote. Unawaacha wazazi wako, unaondoka. Unaacha haki ya kumiliki mke, haki ya kumiliki wife. Unasema a. Tumsifu Yesu Kristo. Mnacheka? Mimi nawaalika, ukisikia ofisi yetu kuna upadirisho au kuna ushemasi, nenda kaangalie vile vyako. Padri anasema mimi kwanza wazazi, kuna kumtolea mtoto kwa kanisa, kumtolea mtoto kwa kanisa. Ndio maana ukifika pale kanisa la Hija unaona kuna makaburi ya mapadri wamezikwa pale. Hawazikwi manyumbani mwao. Hata mimi nikifa sitazikwa kwetu Njombe. Hapana. Sitazikwa kwetu Njombe. Nikifa nazikwa Matogoro, Songea alikozikwa mapadri. Na mwenzangu mmoja amezikwa jana. Father Eusebio amezikwa jana. Eusebio Komba amezikwa kwenye makaburi ya mapadri. Maanake ameshajitenga, amekaa